Audio Jungle.
Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa UMG Digital. Karibu katika kipindi cha kahawa au chai siku hii ya Ijumaa. Uko nami Peter Mwendapole. Mbele yangu nina gazeti la Uelekeo, gazeti la kila siku linakuletea habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Na gazeti la Uhuru, Uhuru toleo la vijijini siku ya Ijumaa. Nina gazeti la Majira, nina gazeti la Nipashe, nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Habari Leo. Magazeti haya yote ni ya lugha ya Kiswahili. Tuanze na gazeti la Uelekeo. Katika ukurasa wa kwanza, Uelekeo linasema Samia aipaisha TAA nafasi ya 4 Afrika. Ni kamati ya bunge yapongeza uwekezaji ambao umefanyika katika mamlaka hiyo ya anga. Lakini pia kuna habari katika gazeti la Uelekeo nasema taasisi ya Marekani yapongeza demokrasia nchini. Dr. Mwinyi amteua jaji kazi tume ya uchaguzi. Katika habari za kimataifa tunaona katika ukurasa huu wa mbele wanasema walozamia Afrika Kusini wamenusurika jela. Lakini habari nyingine anasema Waethiopia milioni 4 wakimbia makazi yao. Habari hizi na nyingine nyingi utazipata katika gazeti la Uelekeo la siku ya leo ya Ijumaa. Katika Uhuru ya vijijini leo hii, habari kubwa inasema Rais Samia ashusha neema vijijini. Zatengwa bilioni 858 kufungua barabara kila kona. Lakini habari nyingine kubwa inasema JWTZ yatoa siku 7 kwa wanaovaa sare za jeshi kuzisalimisha. Habari nyingine inasema waziri mkuu azitaka taasisi za fedha kutoa kipaumbele kwa wanawake. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru vijijini nasema TMA yatoa tahadhari ujio wa mvua kubwa za El Nino. Habari nyingine inasema mkakati wa Rais Samia kuinua uchumi wa vijana, sekta ya uvuvi na mifugo. Habari hiyo utakutana nayo katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Uhuru vijijini. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema UWT yakemea udhalilishaji wa watoto. TTCL kupeleka mkonga wa mawasiliano wilaya zote nchini. Tukiachana na gazeti la Uhuru tunakwenda katika gazeti la Majira. Majira habari kubwa inasema JWTZ yatoa siku 7 za kujisalimisha. Habari hii tumeiona katika magazeti mengine, inazungumzia habari ya watu ambao wamekuwa wakitumia sare za jeshi hilo kwa ajili ya mavazi yao ya kawaida. Wametakiwa kujisalimisha ndani ya siku 7. Lakini habari nyingine pia ambayo pia tumeshaiona kwenye magazeti mengine huko inasema El Nino kutikisa nchi kuanzia Oktoba mwaka huu. El Nino kutikisa nchi kuanzia Oktoba mwaka huu. Habari hii inahusu habari ya mvua kubwa ambayo mamlaka ya hali ya hewa wametangaza kwamba inakuja na wananchi wanapaswa kujiandaa. Lakini habari nyingine pia inasema Majaliwa azidi kuanika mikakati ya Rais Samia. Majaliwa azidi kuianika mikakati ya Rais Samia. Habari hizi ziko katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Majira zikiendelea katika ukurasa wa 4. Lakini ukijipatia magazeti haya utaweza kukuta habari hizi ambazo zimepamba vichwa vya habari kwa siku ya leo. Lakini tukiangalia katika gazeti la Nipashe zinasema zilivyo mbivu mbichi kumpata mkuu wa KKKT. Zilivyo mbivu mbichi wa kumpata mkuu wa KKKT. Kulikuwa na uchaguzi wa askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambapo Dr. Shoo alikuwa akimaliza muda wake, na hivyo uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika usiku wa kuamkia leo. Lakini pia taarifa inasema kwamba Dr. Alex Malasusa ameteuliwa kuwa mkuu mpya wa kanisa la KKKT. Dr. Alex Malasusa ambaye alikuwa askofu mkuu wa KKKT Diocese ya Mashariki mwa Pwani, sasa ndio atakuwa mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania nzima. Habari nyingine inasema waagizaji mafuta wakwama, kisa ni dola. Habari nyingine ni ile ya kuhusu jeshi la wananchi wa Tanzania, inasema JWTZ kuendesha msako sare zake baada ya wiki moja. JWTZ kuendesha msako wa sare zake baada ya wiki moja. Ni ile habari ambayo inazungumzia habari ya siku 7 ambazo jeshi la wananchi Tanzania wametoa kwa ajili ya watu wote ambao wana sare za jeshi hilo kuhakikisha kwamba wanazisalimisha. Ukiachana gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi wao habari kubwa yasema mabadiliko ya kishindo KKKT. Dayosisi zote kuendeshwa na katiba moja, yapitishwa kwa kura 214. Yatajwa kumaliza migogoro, kuleta utulivu.
Mrithi wa Askofu Shoo kupewa rungu nchi nzima. Mrithi wa Askofu Shoo kupewa rungu nchi nzima. Lakini habari nyingine iliyo katika ukurasa wa mbele nasema Samia aunguruma mkutano wa BRICS. Samia aunguruma mkutano wa BRICS. Habari nyingine ambayo iko ukurasa wa mbele nasema TMA yatahadharisha mvua za El Nino nchini. Habari hii inatoka mamlaka ya hali ya hewa ambayo wanazungumzia habari ya mvua kubwa ambayo inakuja hapo mwezi wa 10. Tumalize na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wao kichwa habari kubwa kwa upande wao inasema Tanzania yachungulia fursa za mataifa tajiri. Tanzania yachungulia fursa za mataifa tajiri. Lakini bilioni 859 kuboresha barabara za wilaya. Bilioni 859 kuboresha barabara za wilaya. Habari hii pia tuliona katika lile gazeti la Uhuru Vijijini. Habari nyingine kubwa ukurasa wa kwanza inasema Jaji Kazi kuongoza tume ya uchaguzi Zanzibar. Jaji Kazi kuongoza tume ya uchaguzi Zanzibar. Tukiachana sasa na habari zile kubwa za ukurasa wa mbele, sasa tunakwenda kurasa za nyuma ambazo kawaida zinaandika habari za michezo. Na mbele yangu kuna gazeti la Uelekeo. Uelekeo anasema Konkon, yani huyu ni yule mchezaji mahiri kabisa kutoka timu ya Yanga ambaye alikuwa akisubiriwa afunge kwa muda mrefu. Yani unaweza ukasema Konkon kama konzi. Yani Konkon anasema sasa ni wakati wa kumsahau Fiston Mayele ambaye amekwenda kule Pyramid. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu inasema Skud anakuja kukoleza moto Yanga. Ni moto gani ambao anakuja kuukoleza? Tafuta gazeti la Uelekeo ambalo pia linapatikana katika website yao ya UMG, www.umg.co.tz. Utakutana na habari hizi zote. Lakini habari nyingine inasema Mancini, huyu kocha wa zamani wa Italia na timu ya Manchester City, yuko njiani kwenda Saudia. Kocha huyu amewekewa kitita cha milioni 86 kwa mwaka kama mshahara wake kwa ajili ya kujiunga na kuinoa na timu ya taifa ya Saudi Arabia. Saudi Arabia mwaka huu hawataki mchezo, hawana mbambamba. Habari nyingine kubwa inasema baada ya rais, meneja Hispania naye abambwa. Tuna habari ile ambayo tumeiona kwa wiki nzima ikitembea juu ya rais wa soka wa Hispania ambaye alikutwa akifanya vitendo viovu dhidi ya nahodha wa timu ya taifa ya Hispania. Leo hii kuna habari katika gazeti la Uelekeo ikizungumza habari ya meneja wa timu hiyo naye amebambwa. Amebamba kufanya nini? Tafuta gazeti la Uelekeo na utakutana na hicho ambacho kimetokea. KMC yaomba radhi. Wanaomba radhi kwa ajili ya nini? Aibu iliyowapata mkono. Kile kipigo cha 5G kimefanya KMC kuomba radhi. Lakini sio hivyo tu, walimstukia aliyewaponza. Ndani ya habari hii utakutana na kile ambacho kimetokea. Nani aliwaponza KMC kwenda kukutana na mabingwa watetezi? KMC leo ina habari ya Uelekeo Sports ina habari zote. Kwa nini wameomba radhi? Utakutana na hiyo. Ni Ijumaa leo, siku ya 5 ya wiki. Ijumaa siku ya 5 ya wiki. Chukua siku 5 kwa wiki. Tukiachana na Uelekeo, Mwana Sports wanakuambia Pacome Aziz Ki ni balaa Yanga. Balaa gani? Utakutana nayo. Wanakuambia pira la Gamondi la mstua. Limemstua nani? Angalia huko. Mwananchi na Mwanaspoti nao wanakuambia mkono. Aziz Ki Pacome balaa, lakini pale anakuambia 5. Habari nyingine kubwa inasema Baleke Fili wategwa Simba. Baleke Fili wategwa Simba. Lakini Azam FC haitaki kurudia makosa. Ni makosa ya nini? Tunajua Azam walikuwa kule Ethiopia na wakakutana na kipigo cha magoli mawili. Je, ni makosa hayo au ni makosa gani? Tumeona Azam wakiwa wakitoka mara nyingi kwenye mashindano ya kimataifa hawafiki mbali. Je, safari hii wanataka kubadilika kufika mbali au ndio wanaishia Chamazi? Wanakuja kuhakikisha kwamba mazishi yanafanyika nyumbani. Msiba umesafirishwa kutoka Ethiopia, tunakuja kuzika nyumbani. Au marehemu atapiga chafya. Tusubiri. Pata Mwanaspoti watakwambia nini ambacho kimeendelea. Nipashe ukurasa wa nyuma wanasema Yanga yahamishia majeshi CAF. Yanga wahamishia majeshi CAF. Lakini habari nyingine kubwa anasema mabeki waitesa Simba Sports Club bara. Mabeki waitesa Simba. Simba hii ndio ile ya bilioni 3 ambayo ilikuwa na ukuta wa Yeriko, lakini Mtibwa alianza kuubomoa taratibu. Sasa wanasema wana shida ya mabeki. Ni nini? Pata Nipashe watakupa habari kamili.
Uhuru, Konkon aitangazia vita Asas FC. Konkon ametangaza vita na Asas FC. Pata Uhuru atakwambia. Azam amesema wanapindua meza kibabe. Kule Ethiopia wanatumiaga mikeka. Sasa sijui labda Azam watakuja kuwekea meza wapinzani wao. Simbu kuwasha moto Hungary. Mwanariadha huyu wa kimataifa wa Tanzania anashindana kule Budapest, Hungary kwenye mashindano ya marathon. Yuko huko, mashindano yanafanyika Jumamosi hii. Kwa hiyo amekwenda kuiwakilisha nchi yetu. Habari nyingine inasema Kitayose mambo safi. Pata Uhuru ujue ni nini ambacho wanazungumzia mambo safi Kitayose. Lakini Habari Leo, Gamondi anasema hii ndiyo Yanga ninayoitaka. Hii ndiyo Yanga ninayoitaka. Miss Tanzania kutangaza madini India. Shindano la Miss World linafanyika nchini India baadaye mwaka huu. Na Miss Tanzania wa mwaka jana Farida Kopwe, Halima Kopwe tayari yuko nchini India na amepewa vito vya madini ya Tanzanite kwa ajili ya kutangaza utalii wetu kule, kutangaza fursa za utalii. Lakini Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti siku ya leo katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Ulikuwa nami Peter Mwendapole. Endelea kuitazama UMG Digital katika vipindi mbalimbali vinavyokujia kila siku kutokea hapa UMG. Karibu na endelea kutazama channel yetu. Bye bye.